Utatuia radhi mtazamaji, lakini tumeweza kupata hisia za wabunge. Mwanzo Gavana Fernandes Barasa amezungumza, mbunge Innocent Mugabe, Tindi Mwale ameweza kuongea, lakini ya mwisho kidogo nafikiri kwamba Angavu imetupiga chenga, lakini umesikia maoni ya viongozi, huzuni mkubwa, na ukiangalia wanasema kwamba mengi watayajua wakati kiongozi wao ataeleza mustakabali wa chama chao na mustakabali wa kisiasa.
Nisema ni huzuni. Naam, yote tisa lakini 10 kulikuwa na haja ya wao kwenda Addis.
Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Tindi Mwale, alikuwa ameketi papa hapa ambapo nimeketi leo, tukiwa tuwauliza mwenda Addis kufanya nini? Nyinyi hamna kura mle ndani na sio mchezo wa kandanda ambao mnaenda kushabikia Harambee Stars kwa kupiga mayowe ya kuwakaza moyo. Mwenda kufanya nini? Wakati mwingine
Na kusimama tu na mgombea kama ishara kwamba tuko na wewe, tukutakia kila la heri.
hapana, hayakuwa matanga, havikuwa vitu vya simanzi ambavyo uje hapo kuanza kusema kwamba twaomboleza na wewe. Na hata sasa umemwona yeye mwenyewe amepiga moyo konde. Alipokuwa akitoka hapa alisema chochote chaweza kutokea na yoyote yale yatakayotokea nitakubali. Unamwona kwa kweli anatabasamu na anatabasamu kutoka kifuani, kutoka kati kati ya moyo wake. Lakini hao unaona wanajitembeza hapo wakijivuruta vuruta kwa njia ya simanzi kama wafiwa, na hakuna mfu aliye kule. Raila Odinga anarudi hapa. Sasa wao walienda hapo kwa njia ya kuweza kujionyesha kwamba baba, nilikuwa na wewe, tunaporudi kule wakati uchaguzi unapokuja, baba uniangalie vizuri uweze kunisaidia kwa sababu mimi ni muungaji wako, mfuasi wako na kuunga mkono kwa njia iliyo thabiti.
Nishike mkono.
Njia ya kujipendekeza tu ndicho kitu kilichowapeleka huko. Huyu Yusuf Ali Mohamed naambiwa kwamba alikuwa na wajumbe kama 10 hivi peke yake kutoka huko kwao Djibouti, na hata wao kuna wale wane ambao ndio walikuwa wameidhinishwa kuingia katika kumbi mbalimbali, na hata huku kwetu nafikiri wajumbe walikuwa tena ni wane waliokuwa wameidhinishwa. Hawa wengine ni watu
Ikiwa wamesema wameenda kwa gharama yao, wamesafiri kwa mapenzi yao, kwa sababu ya uzalendo wao, kwamba hatua hii ilikuwa ni hatua muhimu na walitaka kuwepo kama kuonesha kwamba sisi tunataka ufaulu ama tuko na wewe katika kipindi hiki cha.
hata kama ni ni waning'iniaji tu. Unajua wale watu ambao huning'inia malevazi ya viongozi kwamba usiniache baba, nishike mkono Bwana. Bwana nishike mkono, usiniache Bwana. Hicho ndicho kitu kilichowapeleka huko, hakuna kitu cha.
Kwa hivyo Baraka unasema kwa wale walioenda, tuseme sio ati kweli walikuwa wana support 100% baba apite.
Unajua Baba Raila, kuna watu ambao humuenzi na kuna watu ambao humuogopa, na hata katika yale makundi ambayo humzingira kuna wale ambao hamuenzi kwa kikamilifu, ni kuogopa, ni hofu ya kusema kwamba nionekane pale pembeni, ili kwamba mambo yanapotokea na kuna zawadi fulani fulani.
Kumtumia.
Nilimsikia Mheshimiwa Oparanya akisema ni peremende wanapewa, wakati peremende zinapogawanywa yeye asiachwe nje. Sikia Wakristo sema, Bwana usiniache Bwana, Bwana nishike mkono Bwana, Bwana mimi ni wako. Ndivyo vitu ambavyo vimewapeleka kule, na walikuwa watarajia kwamba kutakuwa karamu kubwa. Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o alikuwa asema kwamba kuna karamu kubwa leo ya kuweza kusherehekea. Waswahili wasema kwamba usikate kanzu kabla hajazaliwa. Na Watarudi hapa, nafikiri Rashid utatualika tena tuje hapa na Mheshimiwa Osoro na vile vile Mheshimiwa Tindi Mwale ili tuweze kuendeleza huo mjadala kutoka pale ambapo tuliwaachia wiki iliyopita.
Kitu Barrack Muluka, ajua juzi Barrack alisema pia ana chama, kwa hiyo wajitayarishi, wakifukuzwa atakuwa anawasajili.
Na niliwaambia kwamba waje kwa chama changu kinaitwa Umoja Summit.
Anawasajili. Kuna kitu mmekizungumza hapa, nataka tukizungumzie kwa undani kiasi, kwa sababu mmekiri nyinyi wenyewe kwa matamshi yenu kwamba kumekuwa na udhoofu wa upinzani hapa nchini Kenya, na mkakiri kwamba kile kimya cha Raila Amolo Odinga ilikuwa ndo kama ndio chachu ya upinzani kudhoofika. Ila hali wapo viongozi ambao tumewaona pakitokea lolote lile wanaita mikutano, wanafoka kuhusu utekaji nyara, wanafoka kuhusu gharama ya maisha kupanda juu, wanafoka kuhusu masuala mengi ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya, kama watu ambao ni upande wa upinzani kuikosoa serikali na kuirekebisha. Ikiwa nyinyi mnakiri kwamba hapakuwa na kitu na wananchi wanaamini kwamba yeye ndio upinzani, hii inaleta picha gani kwa hawa viongozi ambao kwa wengi wanaotizama ndio tegemeo lao la kuimarisha upinzani hapa nchini Kenya? Je, mnakiri kwamba bila Raila Amolo Odinga hakuna upinzani hapa nchini Kenya? Daktari Edgar, nikianza nawe, unakiri kwamba bila yeye hakuna upinzani?
Okay, sawa. Yeah. Tusiseme hivyo, tuseme
Lakini kwa maneno yenu mmeonyesha ni hivyo.
Lakini hatujakiri, sio kukiri. Ni
Nasema kwa mifano mliotoa, na nimependa mmetoa mifano mingi na mkaeleza bayana, na tukaona kwamba kweli kumekuwa na mwanya fulani ambao ulikuwa kwa ufanyiwi kazi, lakini hata wananchi wakisema njoo, kwa sababu kumekuwa na kitu mliosema ndio nao pia
wetu ni ushuhuda tu, sio kukiri.
Ile kwamba Rashid, ile kwamba Mheshimiwa Raila Odinga hajashinda kile kiti, sasa atakuwa ana muda wa kuwa hapa Kenya na kushughulikia mambo masuala ya kisiasa ya Kenya na masuala ambayo yanaathiri wananchi.
yeah.
Lakini sio kwamba hakuna upinzani. Aliyekuwa makamu wa rais wa hivi punde Rigathi Gachagua amekuwa na shughuli nyingi sana, hasa katika kukosoa serikali na kuwa na mikutano yake kule Wamunyoro, na amekuwa na mikutano mingi ambayo imekuwa kuhudhuriwa na watu wengi. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mwenzake Eugene Wamalwa wamekuwa pia wako na mikutano ya kimikakati, kama vile Mheshimiwa Wamalwa mwezi uliopita alizindua ofisi kubwa sana ya chama chake cha DPK, ambapo hiyo ni ishara kwamba anaweka kambi kubwa ya kujitayarisha katika vile vita vya kisiasa ambavyo vyaja. Na ukweli ni kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa atakuwa pia na kazi na mchango hasa katika ule upande wa upinzani, kwa sababu chama chake kinajipanga kuwa na mizizi na pia hii kiwe na nafasi katika ule mrengo ambao tunaona unatengenezwa hasa
Ushawishi upo, maana kuna swala la kujipanga na kuna swala la ushawishi, na unavyojua kwamba siasa miaka nenda miaka rudi ni ushawishi.
ndio. Ushawishi pia huja kwa sababu gani? Je, umetembea nchi? Umeenda Mandera, umeenda Turkana, je, umeenda Migori, umeenda Lamu? Kwa sababu huwezi kuwa una maarufu lakini ukae Nairobi. Unaona? Lakini sasa vile kama Mheshimiwa Eugene Wamalwa anafanya na kama vile Mheshimiwa Rigathi Gachagua anafanya, wanajipanga. Matiang'i yule aliyekuwa waziri wa mashauri ya ndani pia naye anajipanga. Kwa hivyo ule mrengo ambao walisema wakati wakifungua ile ofisi ya chama cha DPK cha Mheshimiwa Wamalwa kwamba kuna mrengo waja na utakuwa mkubwa. Kuna ishara kwamba kuna kitu ambacho kinapikwa.
Kinapikwa.
Maana yake
Na je,
Alafu Rashid, alafu
wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alisema atangaza chama, ndio
kitu hicho ndio chapikwa kwa sababu ya hesabu za Raila Amolo Odinga kushinda wenyekiti wa AUC, ama hicho kitu chapikwa hata yeye kutoshinda? Sababu
unajua Rashid,
hicho kilikuwa chapikwa bila kuwa na Raila katika akili, whether ashinde ama asishinde. Ule mrengo ambao unapikwa na kina Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ulikuwa hauna hesabu za Raila kushinda ama kutoshinda. Ule ni mrengo wa kivyake ambao pia kama Raila sasa vile ambavyo watu ataenda pengine mwisho ajiunge nao, itakuwa pia ni kuongezea.
Kuna jambo jana lilitendeka katika ukurasa wa Facebook wa His Excellency Rigathi Gachagua. Kuna jambo aliandika kuhusiana na Raila Odinga. Akasema Kenya's finest Right Honorable Raila Odinga is undoubtedly the best bet for the African Union. Amemiminia sifa kede kede. Hizi sifa amemiminia siku kabla ya uchaguzi. Uchaguzi umeenda vile umeenda, matokeo yametokea. Je, hizi sifa bado atakuwa ni za kumiminia hata baada ya yeye kushinda?
Unajua sasa pale katika mambo ya kisiasa ni lazima hangetaka kunyamaza ama kuonekana ni kama yuko kinyume na huyu candidate wa Kenya mgombea. Kwa hivyo lazima angemtia moyo na kumuonesha ndio tuko nyuma yako, akiwa anajua hata mambo yasipoenda vile Raila anataka. Sasa yeye sio adui, na huenda hapo siku za usoni ataweza kumtafuta Raila amwambie kuja nikutembeze kwenye mlima Kenya, usalimie watu wakuone, haukuweza kupanda huu mlima, kuja usalimie watu. Wanasiasa wako vile.
Kuna ninavyokuelewa daktari anasema kuna wengi walizungumza vitu ambavyo hawakumaanisha.
Kuna wengi waliongea mambo hawakuwa wanamaanisha, ndio mambo ya kisiasa. Hata na Rashid, nikikurudisha katika lile swali lako la kwanza, si ati hakuna mtu mwingine mkubwa katika upinzani kama hawana watu. Natumia mfano wa filamu za wanyama. Katika familia ya simba, katika wanyama kama simba, panapo simba mkubwa ambaye amesimamia kile kikundi cha simba, hata kukiwa na dume wachache ambao wanatokezea, hadi yule azeeke kabisa na aondoke, wamfurushe ama atoke kwa hiari yake, huwa hawana ushawishi katika lile kundi. Raila amejenga jina, amelipa gharama kubwa, ndio anaye jina kubwa katika siasa za kipinzani. Hakuna mwingine tuseme anayeweza kujitokeza aseme watapimana nguvu na yeye. Na ndio maana sasa kwa kurudi kwake, tuseme kwa kurudi kwake, maana sasa hatujui mipango yake ni ipi. Wale wengine wote wataketi kuangalia mwelekeo anaochukua, lakini pia watakuwa wakijipanga vile wenzangu wamesema, watakuwa wakijaribu kujipanga, wakijaribu kutengeneza nyumba ambayo labda wanaweza mwalika wamwambie, karibu katika nyumba yetu, kuja tusaidiane katika twende tu.
Kwa sababu hata wao wanajua kile ambacho umekizungumza kwamba wanajua ushawishi wake.
Wanajua ushawishi wake na hawawezi cheza na ushawishi wake, na wanajua akipeana mwelekeo wafuasi wake, ama akisema tosha, akisema Rashid tosha, lile tamko lenyewe litatetemesha nchi.
Kiufupi amesema amekuwa kama ule mwari ambao kila mtu anamtongoza anamtaka.
Naam.
Lakini ikumbukwe kwamba kumeweza kuwa na upinzani licha ya ukweli kwamba Raila na Rais Ruto wamekuwa wamependana kama chanda na pete katika siku za hivi karibuni, kwamba kuna wale ambao wanaitwa Gen Z na kuna kikundi tu ambacho ni kikundi ibuka ambacho hakikubaliani na hizi siasa wanazozijaribu akina Raila na Rais Ruto. Ametoa hapa kauli chanya mwenzangu Mheshimiwa Bwana Tsuma akionyesha kwamba wanaporudi watakuwa wakifanya kazi kwa pamoja. Na tumeweza kusikia kauli kutoka tu pande hiyo, kutoka kwa watu kama vile Mheshimiwa George, anaitwa George nani huyu?
Natembea.
Wajackoyah.
Hapana, Natembeya, huyu wa kutoka Migori, huyu wakili, jina lake Kaluma, George Peter Kaluma. Watu kama Junet Mohamed wakisema kwamba wao wamehama mambo ya upinzani kwa sababu hawaoni cha kupinga, wanaona kwamba wataandamana na Mheshimiwa Ruto. Hivyo basi Mheshimiwa Raila huenda pia akaona kwamba aende upande huo. Huo ndio upande wa pili wa haya mambo tunayoyazungumzia.
Kuna kitu amekizungumza, amesema kwamba kuna yale makundi ameyataja, wale watu waliokuja pamoja, na akasema kwamba tusidharau, hapa pesa pikwa kitu kizito na kikashangaza taifa. Unazungumziaje?
Lakini mimi niko na chama changu, najua unacheka sana wewe Rashid, na hivi karibuni utanipata nikikupa cheti.
Na wewe hujajua muungano huo.
Hapana, mimi siwezi kufungamana na pande yoyote katika hizo pande mbili, kwa sababu ni pande za ubinafsi za kuweza kujitafutia, pande zisizo na misimamo. Kwa hivyo utaona kwamba Mheshimiwa Mudavadi kwa mfano, tulidhani yuko na msimamo, ameacha chama chake kimemezwa, kiko tumboni, yasema kwamba sasa hivyo vyama vimeungana. Mali vitu vikiungana kuna kiungo, unaweza kusema kwamba huu ndio uungo, vimeungania mabegani au vimeungania kwenye magoti, lakini hiki ni kitu ambacho kimemezwa kikatoweka, hakionekani tena. Na wameweza kuwa wakisema kwamba ODM nayo pia imezwe kwa mtindo huo huo. Na kuna wale wana ODM ambao hawajakubali vitu kama hivyo. Wana ODM kama vile akina Natembeya, akina Edwin Sifuna, ambao huenda wakakutana na akina Natembeya na wengineo.
Sifuna, naam.
Hatujui kule mbele tunakoenda itakuwa namna gani. Huenda njia zetu zikakutana, hatujui. Lakini pande hizi za Mheshimiwa William Ruto sioni vile itawezekana kamwe, kwa sababu ni mtu aliyekuwa na kampeni nzuri, alikuwa na script nzuri. Alipoingia Ikulu, ambapo ni hapa karibu tu na hapa tulipo, akapoteza hiyo script.
Sisemi kitu. Shukran sana, tutazidi kuchukua maoni, tuelekee Kericho, sivyo?
Naam, tumesikia maoni ya wachanganuzi hapa ndani ya studio, tusikie Wakenya kule nje wanasema.
Raila akuja aendelee na wapiganie nchi na aendelee na serikali iliyomo kufanya kazi pamoja. So hatuna maneno mingi hapa Litein, tuko na amani na tunatakia Wakenya wote wawe na amani, hata sehemu za Kisumu, sehemu za sehemu fulani. Raila yenyewe alikuwa na anataka hiyo kitu na tulikuwa tunamuombea, lakini kwa sababu hii ama nyingine, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, najua kila jambo Mwenyezi Mungu ndiye anapanga, na tunajua ya kwamba hata kama wakupata bado kuna nafasi ya kuendelea kuunganisha Wakenya na serikali iliyomo.
Yeye ni mzee na tuna respect hiyo miaka zake, sio kijana mdogo. So akuje tu, akuje apange Kenya, lakini awachie nafasi Ruto.
Sisi wengine tulifurahi, hata tulikuwa tukishikilia imani Raila asishinde ili akuje nyumbani atuokoe. Mambo ya abduction Kenya saa hii hayuko laini sawa sawa.
Naam, bila shaka maoni mseto ambayo yanatolewa kutoka kwa wananchi kuhusiana na sehemu wanamtaka waje afanye kazi, lakini kuna kitu ambacho tukizungumza ambacho kinahusiana na hii pazia ya kuwania hichi kiti hiki. Maanake tuliona wakati aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta wakati huo akiwa amesimama imara na Amina Mohamed wakati huo.
Amina Mohamed.
Tumeona wakati sasa hivi Daktari William Samoei Ruto kusimama imara, lakini hatufaulu. Tunajifunza nini sisi katika safari zetu za kushawishi marais? Maanake itafika wakati mwingine pia mwingine atakuwa amependekezwa. Nini ambacho tunaweza kujifunza ambacho tusikifanye ama tukifanye bora wakati tukiwa na mgombea mwingine kuwania wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika? Ningependa kila mtu atupe maoni kuhusiana na hili.
Ya kitu cha kwanza ni taifa la Kenya lielewe kuwa walipoelewa kuwa watakuwa na mgombeaji, taifa lingekuwa sasa na hasa wizara ya mambo ya nchi za kigeni ijichunge sana, ama wanaomshauri rais waweze kumwelekeza, kumwambia chochote atakachofanya nje ya nchi ya Kenya, matamshi yake yatakuwa na ushawishi mkubwa ama yatakuwa na uzito mkubwa katika kura kama hizi. Kwa mfano, taifa la Kenya na taifa lolote ambalo linakuwa na mgombeaji kama huyu, ni ujue kuwa mambo ya bara la Afrika utembee ukiwa makini sana, uchunge matamshi yako na uchunge mambo utakayofanya, kwa sababu sasa tumeelewa wazi na watu wamejionea wazi kuwa siasa za hizi vikundi, shirika la Jumuiya la Afrika Mashariki na SADC, kuna siasa pale kati ya hizi mashirika. Tuelewe kuwa Kuna mambo mnaweza fanya kikundi fulani kidharau mgombea wa kutoka nchi lako. Hivyo ndio kumeelekea SADC kwa wote, kura zote za SADC zimerudi upande wa Djibouti. Kwa nini? Kuna mambo ya Ufaransa kidogo, kuna hata sio dini sana Ufaransa na mambo ya DRC. Mambo ya DRC hata watu wakijaribu kuhepa hilo jambo, ni jambo ambalo limechangia pakubwa. Kwa nini? Kwa sababu Rais Ramaphosa walipoanza kujibishana na Rais Kagame, na Rais Kagame anaonekana kuwa anapendelewa na taifa la Kenya, mataifa ya SADC, Tshisekedi na ushawishi wake katika mataifa ya Ufaransa na SADC walianza kuangalia hii jambo na njia nyingine, na kwa maana mataifa hayawezi enda katika vita na kupigana, ni nani atakayeumizwa? Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa kizungu tunamuita collateral damage ya hizi siasa duni na siasa ndogo ndogo. Kwa hivyo ni taifa lijichunge, tukiwa siku nyingine na mgombea katika kiti kama hichi, tujichunge mambo ambayo tukayosema katika mambo mzozo wa kama DRC, mzozo wa Sudan, mambo kama yale, mambo tutakayo marafiki wetu wa kutoka nje, tukionekana kwa mfano ni kama tutashawishika rahisi sana na mataifa haya makubwa ambao Afrika inajaribu kujikomboa.
Naam.
Tutaonekana ni kama ule mgombea wao akiingia pale atakuwa akivurutwa hivi, akishawishiwa hivi na mataifa haya makubwa. Ni mambo mengi, tuwezi yamaliza yote hapa, lakini chunga mdomo wako kama taifa la Kenya, chunga mienendo yako, kwa maana katika bara la Afrika macho ni mengi ambayo yanaangalia.
Naam.
Mimi naona swala hili la kura za Umoja wa Afrika, swala la nchi za Kiafrika zinazoongea lugha ya Kifaransa ni swala ambalo lipigwe darubini, kwa sababu mimi naona hicho ndio kigezo kimoja ambacho chatumika sana katika kuchagua wale wenyekiti wa ile tume ya Umoja wa Afrika, kwa sababu ukiangalia historia haiwezekani tangu tuanze kuchagua wenyekiti wa ile tume ya Umoja wa Afrika iwe kati ya watu watano, wanne wote ni kutoka zile nchi za Francophone ama zile zinaongea Kifaransa kama lugha rasmi ya ile nchi. Mmoja peke yake ndio anatoka nchi ambayo hawaongei ama hawatumii Kifaransa kama lugha rasmi, na mmoja huyu ndiye alikuwa anatoka Afrika Kusini, Nkosazana Dlamini Zuma. Swala la hizi lugha rasmi iliangaliwe, na pia naweza sema pia kwamba Kenya tu, hasa wakati tumekuwa na bahati mbaya, kwa sababu swala la DRC, swala la Rais Felix Tshisekedi kulaumu Kenya kwamba inaunga mkono waasi wa M23, ile ilikuwa ni kama kisingizio, kwa sababu hakuna sababu za kimsingi za kuhusisha Kenya na kundi la waasi la M23. Lakini sasa athari yake ilikuwa kubwa, kwa sababu Rais Tshisekedi ni mwanachama wa SADC, yani jumuiya ya kiuchumi ya Afrika Kusini, ambao wanachama wao na wanachama wao walishawishiwa kutupigia kura Mheshimiwa Raila Odinga. Alafu pili, Rais Tshisekedi bado anatoka zile nchi zinaitwa Francophone, ama wenyewe wanajiita Francophone, zile wanaongea Kifaransa kama lugha rasmi ya nchi, na wale huwa wanashikana sana, wako na umoja na pia wako na ukaribu sana wa kiutamaduni na hata na ile nchi ambayo ilikuwa imewatawala, nchi ya Ufaransa.
Okay. Haya.
Sasa ule ufrancofone una msukumo mkubwa sana katika kupiga kura.
Asante sana. Asante Barak. Kwa haraka haraka.
Kuongezea tu nitasema kwamba wanavyosema Waswahili ni kwamba haba na haba hujaza kibaba. Sio hatua tu ya kuangalia wakati ambapo kuna kugombea wadhifa kama huu. Ni vitu vinavyotegemea kwa upana zaidi sera za mashauri ya nchi za kigeni. Tuna sera zipi? Na hizi sera na hayo mashauri ya nchi ya kigeni yanasimamiwa na akina nani? Nasema nini? Nasema kwamba kuna vikao vinginevyo vya madola vidogo vidogo ambavyo vinawahusisha mawaziri, vinahusisha wizara mbalimbali. Kuna vitu vya kilimo, kuna vitu vya kiuchumi, kuna vitu vya kibiashara, kuna vitu vya sayansi na kiteknolojia, vikao mbalimbali vya kimataifa, vya kiulimwengu.
Na kwamba utapata bara la Afrika, mataifa haya 55 huwa yanashiriki katika vikao vya aina hiyo katika miji mbalimbali, kule Geneva, kule New York, kwingineko, kule Brazil. Na wakati ambapo nchi mojawapo ya Afrika inatafuta wadhifa fulani, utapata Kenya wakati mwingine imepiga kura na nchi za Ulaya, haijapiga kura na mataifa ya Kiafrika. Kuna vitu kama International Telecommunications Union, kuna vitu vinavyohusika na hali ya anga, mambo ya climate. Je, misimamo ambayo Kenya huchukua katika vikao kama hivyo huwa ni msimamo wa aina gani? Je, ni kiwango kipi cha wajumbe ambao sisi hutuma huko? Huwa twatuma mawaziri au tunawatuma maafisa wengine wa vyeo vya chini, na wanapofika huko ni misimamo ipi huwa wanachukua? Kwa sababu kisha baadaye watu huja wakakumbuka hivi vitu vyote. Wakati ambapo tunaenda kule Marekani tunaonekana ni kama kwamba tunaingiza ukoloni mambo leo, watu wengine wanatuchukulia vipi? Wakati ambapo twajitayarisha kuandaa hapa nchini Kenya mkutano mkubwa utakaoshirikisha Ufaransa na kusimamiwa na Ufaransa, wakati ambapo mataifa yaliyokuwa chini ya minyororo ya Mfaransa yanajaribu kujinasua. Je, mambo yanapotokea kule Gaza, kule Gaza Israeli inavamia, sisi twachukua msimamo upi? Na huo msimamo athari zake zitakuwa ni athari za aina gani? Na vinatokana na kwamba wanasiasa ambao hawana umaizi wa mambo ya diplomasia na ushauri wa nchi za kigeni ndio wasimamizi wa mambo ya siasa. Kuna wale watendaji kazi wa serikali ambao wamesomea mambo ya diplomasia, mambo ya mashauri ya nchi za kigeni, kwa sababu mashauri ya nchi za kigeni ni siasa za kimataifa. Kuna watu wanaozielewa. Hivyo basi tusipojipanga hapo, tutakuwa twasambaratishwa kila mara.
Kwa wakati.
Naam, kuna jambo Barak umelizungumzia kuhusiana na athari. Kuna vile tulivyojibeba wakati wa kampeni hii. Tuliona baadhi ya vijana wakituma barua wakisema kwamba hatumsupport mtu fulani sisi kama Wakenya.
Kweli kabisa.
Haya, tutaangalia vile baadhi ya viongozi walivyojibeba, walivyojipiga kifua kwenda Addis Ababa. Je, hizi tabia ambazo tuliweza kuzifanya zilikuwa na athari yoyote kwa matokeo ya leo?
Tabia mbovu mbovu tu ambazo hazipendezi watu. Wakiwa huko wajumbe wanauliza, na hawa Wakenya wamekuja kujigamba hapa namna gani?
Lakini tulisherehekea pia kabla.
Na tukasherehekea pia kabla, na vitu tunavyovitangaza hapa twasahau kwamba vinaonekana na wengine kule nje wanasema hawa tutawafunza, watajua, hawajui.
Naam, bila shaka anaitwa Daktari Barrack Muluka, asante sana. Ameweza kutupa yake ambayo anayafahamu kwa tajriba alionao katika masuala ya kimataifa na uhusiano wa kimataifa. Ameeleza kwa kina kuhusiana na yale ambayo anadhani kwamba yalikuwa mazuri na pale ambapo tuliweza kukosea. Ndugu yangu Tsuma Charo pia vile vile shukrani sana kwa kufika studioni kwa kuweza kuchanganua kwa kina na kutoa mwelekeo wa kesho na kesho kutwa. Daktari pia vile vile asante sana kwa muda wako. Daktari ameeleza mengi, lakini kile kitu ambacho kinabakia ni sote hatujui nini kitajiri baada ya ule msafara wa wale wajumbe kufika nchini Kenya.
Ni kukisia tu.
Lakini amesema
Lakini kwa shabaha tu, hata haya ambayo yametokea tulidadisi tu na kwa shabaha tu.
Sisemi kitu na tutakuwa tunasubiri, na Baraka amesema alichokizungumza tutamkumbuka siku moja, lakini kwa watazamaji mjue sawa sawa, kwa watazamaji
Naona naibu rais pia ameweza kutuma ujumbe akisema kwamba President William Ruto na candidate Raila Odinga na campaign team yake, they gave their best, akisema kwamba unfortunately we have lost but remain a proud nation that we came so close.
akisema seme kitu, uzalendo kwanza,
A miss is as good as a mile. There's nothing like coming so close.
seme kitu. Na baada ya muda usiokuwa mrefu Trevor Mbija Atakuwa anachukua nafasi ya kuweza kuendeleza gurudumu hili na atakuwa na wachanganuzi na pia kuizungumzia safari iliyokuwa na matumaini, lakini mwisho wa kwisha matumaini yale hayakugonga ndipo. Cha msingi ni kurudi nyumbani, watu wajipange upya.
Kwa heri mtazamaji.